Hey! Tell your neighbor it's deeper.
Vizuri sana. Nazungumza na mtu ambaye unafanya biashara labda, na kule sokoni uliko kuna watu unaona wao wanauza sana, lakini wewe peke yako hauuzi. Na pengine sio peke yako, unaona watu wote wanaenda kwenye duka moja tu, mengine hawayaoni. Bidhaa mnauza zinafanana, lakini kila mtu anaenda kwenye hilo duka peke yake. Ukishaona namna hiyo, ujue ya kwamba kuna vita inayofanyika rohoni kwanza. Kuna mahali husimama huyo mtu na kuachilia matamko ya laana ili kudhoofisha kazi yako. Mkitokea kwenye biashara, unafikiri huyo mtu ni mahiri kwenye kazi, ni mahiri wa biashara, na anaweza hata akawacheka, na anaweza hata akawanyoshea vidole, lakini huwa anakuwa na mahali ambapo wengine wote hawajapaona, na anapatumia hapo mahali kuyahukumu maisha yenu, kulaani kazi zenu, kulaani biashara zenu. Mnapotokea kwenye biashara, mnashangaa, mbona mwenzetu anauza, vya kwetu vinadhoofika? Kwa nini? Rohoni kuna mahali anaendaga huyo mtu, na hapo mahali kuna matamko yanaachiliwa kudhoofisha biashara za wengine wote, ya kwake peke yake inastawi. Jioni ya leo ninakuombea kwa Mungu aliye hai, yeyote anayelaani maisha yako, mimi nayabariki kwa jina la Yesu, nayabariki maisha yako. Kama mnapokea sema amen. Jesus. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza ile sura ya tusome Ezekiel 11. Ezekiel 11 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nitasoma ile mistari ya kwanza mitatu kwanza, alafu wa 4 nitasoma baadaye. Biblia inasema, tena roho ikanijia, tena roho ikaniinua, ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana, lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuweko watu 25, na kati yao nalimuona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hao ndio watungao maovu na kutoa mashauri mabaya juu ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga si karibu, mji huu ni sufuria na sisi nyama. Nisikilize vizuri. Ezekiel alikuwa anaishi kwenye mji ambao ni kama vile kila mtu alikuwa amehukumiwa kwenye kiwango fulani. Walikuwa wanapita kwenye kipindi kigumu cha kimaisha. Watu wanaweka malengo ya kimaisha na hayatimizwi kwa wakati. Watu wanaweka mikakati ya kufanikisha uchumi wao na hawaoni kufanikiwa. Walikuwa wamehukumiwa kwenye level fulani. Alipoamua kumtafuta Mungu, Biblia inasema Mungu alimchukua katika ulimwengu wa kiroho. Akiwa kwenye ulimwengu wa roho, alionyesha watu 25 kwenye ule mji, na alipojaribu kutazama sana, alifanikiwa kuwaona viongozi wao. Alimuona kiongozi anaitwa Yaazania na Pelatia. Alipoangalia sana, akafanikiwa kuona na kitu anachofanya. Biblia inasema hawa watu ndio wanaotunga mabaya kwenye mji, ndio wanaoamua hali za maisha ya watu kwenye mji. Wakisema ajali itokee kesho, unapata ajali. Wakisema mtu afe ghafla kesho, unakufa ghafla. Wakisema apigwe na ugonjwa fulani, unapigwa na ugonjwa mbaya. Wao ndio wanaoamua mabaya kwenye mji. Wameketi kwenye lile eneo, ndio wanaoamua mabaya kwenye maisha yao. Kwa maisha waliokuwa nayo hayakuwa ya kwao, walikuwa hawayapendi. Wana mipango mizuri, wana mikakati mizuri, lakini rohoni Kuna watu wametengeneza mfumo ambao wanaotumia huo kulaani maisha ya watu. Na mimi nataka nikwambie, mahali popote unaenda kuna mifumo ya namna hii. Wapo akina Yazalia na Pelatia. Ukienda kwenye taasisi wako na kazi yao ni kuharibu vibali vya wenzao ili wao wapate kibali. Ukienda kwenye masoko wapo, kazi yao ni kuhakikisha wengine wauzi wanatajirika peke yao. Ukienda popote unapoenda utawaona Yazalia na Pelatia. Oh my God, jioni ya leo Pelatia yoyote na Yazalia aliye kwenye kazi yako, aliye kwenye ofisi yako, anaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya. Nisikilize. Ule mstari wa 4 anaongea neno zuri sana. Anasema basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Kwa Kiingereza ameandika therefore prophesy against them, prophesy O son of man, prophesy against them. Maana yake tabiri kinyume chao. Kutabiri kinyume chao ni kuongea kinyume na walichosema, ni kuachilia tamko lililo kinyume na matamko yao, ndio kutabiri kinyume chao. Ngoja nikusomee mpaka hapa chini uone kitu cha ajabu sana, kitu cha ajabu sana. Masata kabaradesh. Haleluya. Ni mstari wa 13. Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Ndipo nikaanguka kifudifudi, nikalia kwa sauti kuu nikisema, E Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaki ya Israeli? Kueleza kitu cha muhimu sana. Biblia inasema Pelatia na Yazalia na wale 25 wao ndio waliokuwa wanaamua hali za maisha ya watu kwenye lile eneo, na walikuwa wanaamua kwa matamko ya kinabii, lakini yalikuwa ni matamko ya uovu. Kwa mapito magumu wanapitia watu yalikuwa ni matokeo ya matamko yao. Na Mungu akampa Ezekieli maelekezo ili kuweza kubadili mnachopitia, lazima liweko tamko la kiungu, na hilo tamko mtamke kinyume chao. Biblia inasema walipoanza kutamka kinyume chao, walipoanza kutabiri kinyume chao, Yazalia na Pelatia wakafa. Walikuwa wapi? Inawezekana walikuwa baa wanakunywa, wanasema sisi ndio tunaokula nchi, sisi ndio tunaotesa watu, uchumi wao tunafurahia sisi, nyota zao tunafurahia sisi, baraka zao tunafurahia sisi. Lakini hawakujua ya kwamba Ezekiel yuko mahali pa maombi na amepewa neno atabiri kinyume chao. Alipoanza kutabiri kinyume chao, nguvu za Mungu zikaenda pale walipo Pelatia na Yazalia, maandiko yanasema wakafa. Na mimi jioni ya leo natamka kinyume na Pelatia wa kwako, kinyume na Pelatia wa kwako, kwa jina la Yesu aliye hai. Unisikilize vizuri, sikiliza vizuri mtu. Matamko ya kiroho ni bidhaa muhimu sana kwenye maisha tuliyo nayo kuliko kitu kingine chochote kile. Watu wengi walio Wakristo wamepuuza sana maneno na tumeyabeba kiwepesi mno. Lakini unisikilize vizuri, dunia tuliyo nayo na vitu vilivyoko ndani yake ni matokeo ya matamko, na maisha tuliyo nayo mimi yakoje, lakini matokeo ya matamko. Yanaweza yakawa ni matamko ya kwako mwenyewe au ya wazazi au ya ndugu, lakini matokeo ya matamko. Na kama kuna kitu kitabadilika kwako, basi itakuwa ni kwa sababu tamko limeachiliwa. Kama hakuna tamko kinyume Na kile ulichojitamkia, ulichokutamkia, hali ya maisha yako haitabadilika. Kinachogeuza maisha yetu ni nguvu ya matamko kwenye maisha yetu. Waliokuwepo wiki iliyopita niwaambia, na kati ya tamko unalotakiwa kutamka ni kutamka unachotaka na sio unachokiona. Kwa sababu unapojitamkia unachotaka kwenye ulimwengu wa roho, yale usiyoyataka yanaanza kubomoka taratibu, yanaanza kubomoka taratibu, na baada ya muda utashangaa kinaanza kuota kile unachojitamkia. Yale mema yanaanza kuonekana kwenye maisha yako, kwa sababu maneno yako ni unabii kwa maisha yako. Changamoto tulionayo Wakristo, tukipita mahali pembamba sana, tunaanza kubinafsisha hali tulizo nazo. Tunasema unajua sisi Wakristo tuna vita kubwa, kwa hata mahali tunapopita ni kawaida tu. Unaanza kujitamkia maneno magumu, ni kama vile maisha magumu ni haki yako, kumbe unaumba hali mbaya kwenye maisha yako. Nilikwambia ukishaokoka lugha yako lazima ibadilike. Ongea lugha ya neno. Haijalishi mazingira unapitia, haijalishi hali ulionayo, lakini liongee neno, likiri neno, litamke neno. Na kwa kadri unalikiri neno, lugha yako ya imani ni neno lako, ni neno la Mungu. Lile neno litazalika kwenye maisha. Bwana asifiwe. Tuangalie jambo la pili, jambo la pili ili ubadili hali yako. Jambo la pili, tumia maombi ya kinabii kubadili hali yako. Tumia maombi ya kinabii kubadili hali yako. Kitabu cha Yakobo sura ya 5. Yakobo 5 mstari wa 16. Yakobo 5:16, Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Lile neno kwafaa sana, maana yake kutampa faida, maana yake kutampa matokeo, maana yake kutampa majibu ya aombacho, lakini akiomba kwa bidii. Na anaposema akiomba kwa bidii, hana maana uombe haraka haraka. Anataka uombe leo, uombe na kesho. Maana yake uwe na mwendelezo kwenye maombi yako. Usiombe kimatukio. Usisubiri vita imeinuka ndio uingie kwenye maombi. Ukisubiri changamoto utaomba kwa pressure, hautaomba kwa imani, utaomba kwa hofu. Na ukiomba kwa hofu huoni matokeo. Bwana asifiwe. Angalia ule mstari wa 17 na wa 18. 17 na 18 anasema, Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena mvua, mbingu kutoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone hili jambo zuri sana. Haya yalikuwa ni maombi ya Eliya. Na ukiyatazama vizuri maombi ya Eliya, utagundua maombi ya Eliya yalikuwa na nguvu ya kufunga mvua isinyeshe, na yalikuwa na nguvu ya kuruhusu mvua inyeshe. Maana yake maombi ya Eliya yalikuwa na uwezo wa kufunga baadhi ya vitu visitokee, na yana uwezo wa kuruhusu vitu fulani vitokee kwenye maisha. Watu wa Mungu, maombi ya kinabii yana nguvu ya kuzuia baadhi ya vitu visiwe sehemu ya maisha yako. Yanaweza yakazuia magonjwa, yanaweza yakazuia laana, yanaweza yakazuia mapito magumu, yanaweza yakazuia kukataliwa, visiwe sehemu ya maisha yako. Na maombi ya kinabii yanaweza karuhusu vitu fulani, yanaweza karuhusu baraka, yanaweza karuhusu mema, yanaweza kuruhusu kibali, vikawa sehemu ya maisha yako. Biblia inasema Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Aliomba mvua isinyeshe, haikunyesha miaka 3 na miezi 6. Anaposema alikuwa ni mwanadamu kama sisi, anataka tujue ya kwamba Alichofanya Eliya kwenye maombi yake na sisi tunaweza tukafanya. Eliya hakuwa mtu maalum sana kwa Mungu, hata aombe kwa namna aliomba na akazuia mvua na akaruhusu mvua. Mungu anasema alikuwa kama sisi. Inamaanisha na sisi tuna uwezo wa kuzuia baadhi ya vitu maishani, na tuna uwezo pia wa kuruhusu tutakacho maishani. Na unisikilize mtu wa Mungu, ili tuweze kuomba kama Eliya na kuleta matokeo kama Eliya, lazima tujue Eliya aliombaje. Tukijua Eliya alivyoomba na tukaomba kama Eliya, tutapata matokeo aliyopata Eliya maishani mwake. Jamani, haleluya! Ngoja tuone aliombaje. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 17. 17, Wafalme wa Kwanza 17 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake daima, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kilicho karibu na Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uone jambo hapa. Kabla Eliya hajaomba ili ombi aliloomba, kuna tabia aliijenga, na ni muhimu sana nikufundisha hili jambo ili unapoomba kama Eliya jifunze kujenga hii tabia kwanza. Na tabia aliyoijenga ni mahusiano yake binafsi na Mungu. Maana anasema anasimama mbele za Mungu daima. Kusimama mbele za Mungu daima kwa lugha ya Agano la Kale, maana yake ni mtu ambaye anasogea mbele za Bwana kimaombi. Kwa hiyo Eliya alikuwa na tabia ya kuomba daima. Kila siku alikuwa anaomba, na kule kuomba kwake daima kulikuwa kunazalisha nguvu za Mungu juu yake, na zile nguvu za Mungu ndizo zilizokuwa zinafadhili maombi yake. Akiachilia maombi mahali, nguvu za Mungu zinaenda na maombi na zinaleta matokeo. Kwa kitu cha kwanza, lazima ujenge mahusiano binafsi na Mungu kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Sasa Eliya alipotokea, Biblia inasema aliachilia tamko, akasema kuanzia leo hakutakuwa na mvua wala umande isipokuwa kwa neno langu. Alipotamka namna hiyo, zile kanuni za kiroho zinazoruhusu mvua kunyesha na mvua haikunyesha kwa miaka mitatu. Sasa unisikilize. Ukijaribu kusikiliza haya maombi, unaweza usikifikiri ni maombi, unaweza kufikiri ni tamko tu na ujasiri aliyokuwa nao, lakini Yakobo anasema yalikuwa ni maombi, kwa sababu si maombi yote yanaenda kwa Mungu. Kuna maombi mengine tunaongea na hali, tunaongea na vitu, tunaongea na mazingira, na tunaomba kwa njia ya matamko. Unapoachilia tamko kuelekea kitu au kuelekea vitu, lile tamko inabeba nguvu ya kuasili hilo eneo ulilotamka hilo neno. Sasa unisikilize, kila wakati unapoingia kuomba, ukishafanya maombi kwa ajili ya jambo lako, jifunze kuomba maombi ya kinabii. Maana yake kutamka neno kuelekea hali yako au afya yako au kazi yako, na unatamka neno unalotaka. Ukitamka neno unalotaka, hilo neno ndio linatokea. Eliya anasema hakutakuwa na mvua wala umande isipokuwa kwa neno langu. Na alipotamka lile neno, kuanzia saa ile mvua ilikoma. Mwaka wa kwanza walisubiri, hakuna mvua. Kwa nje dalili ya mvua inaonekana, lakini mvua hainyeshi. Misitu ikapukutisha majani, mito ikakauka yote, maji yakapungua mjini, njaa kali ikaingia mjini. Na njaa ilimwathiri mpaka Eliya, kwa sababu ilibidi aende karibu na kijito cha Kericho awe analishwa na kunguru.
Ni mpaka ule mwaka wa tatu ulipotokea, akatokea tena akaomba. Kwa namna gani? Aliachilia tamko. Unisikilize, watu wa giza wanaharibu maisha ya watu kwa matamko. Wakiachilia tamko juu ya maisha ya mtu, nguvu za giza zinaingia huko ndani. Daka hili neno. Ukiona mtu yeyote amefungwa na nguvu za giza, ana mapepo, ana kifungo fulani, kabla ya hicho kifungo lilianza kwanza tamko. Lilipoachiliwa tamko, nguvu za giza zikaenda kusimamia hilo tamko. Ndio maana unapolitangua lile tamko, ile roho inakosa mamlaka kule ndani, inaondoka. Kwa sababu kilichotoa uhalali wa hiyo roho, kuna tamko liliachiliwa. Na maandiko yanasema roho ikikaa ndani ya mtu haikai ikafurahi. Kuna vitu inaharibu, kuna vitu inabomoa, kuna vitu inaua. Lakini inaanza na tamko. Mimi sijui watu wa Mungu kama wanaelewa kwamba nguvu za Mungu za kukuvusha ulipokwama zinategemea tamko lako. Lazima ujifunze kujitamkia mema yale unayotaka kwenye maisha yako. Na unapotamka juu ya hali yako, juu ya maisha yako, ule upako wa kiungu utaachiliwa na utaanza kuyasaidia maisha yako. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu, tumia tamko la kinabii kuamsha nguvu zilizomo ndani yako ili kubadili hali yako. Tumia tamko la kinabii kuamsha nguvu zilizomo ndani yako ili kubadili hali yako. Tumia tamko la kinabii kuamsha nguvu zilizomo ndani yako ili kubadili hali yako. Sasa nataka uanze kwa kutambua ya kwamba mabadiliko ya hali ulionayo, mabadiliko ya afya ulionayo, mabadiliko ya uchumi ulionayo hayako mbali na wewe, yako ndani yako. Na kitu pekee kinachosubiriwa ili kubadili hali yako, badili afya yako, badili uchumi wako, ni tamko la kinywa chako. Ndio kitu pekee kinachosubiriwa. Kama adui atafanikiwa kufunga kinywa chako, usitamke mema juu yako, atakuwa amefanikiwa sana kuyamaliza maisha yako. Atakuwa amefanikiwa sana kumaliza familia yako na watoto wako. Sasa matamko ndiyo yanaamua. Na tamko unalotamka lazima liwe ni tamko ambalo limetoka katika moyo unaoamini. Sasa unisikilize. Wakristo wengi wakikaa kanisani, ukasikia neno, wanasema fundisho la safari hii, huu ujumbe ni wa kwangu kabisa, ni neno la wakati, ni Mungu alikuwa anazungumza na maisha yangu. Na hilo neno unalipokea na linazaa imani ndani ya moyo wako. Sasa ona, ukianza kufuatilia maisha ya huyo Kristo, baada ya miezi mitatu neno alikuwa nalo, imani imezaliwa kwa hilo neno, cheki maisha yake hayajabadilika. Kwa sababu imani iliyokuja kwa neno haiwezi kubadilisha maisha yako, ni mpaka umeanza kutamka ulichoamini kwa kinywa chako. Ni ukiri wako ndio unaodharisha baraka uliyoiamini moyoni mwako. Fundisha vitu vizuri. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10, ule mstari wa 10. Biblia inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hata kupata wokovu. Nisikilize vizuri sana. Kwa moyo mtu anaamini na anapata haki, kwa kinywa anakiri anapata wokovu. Unisikilize. Unaposikia neno kanisani au kwenye kongamano au kwenye ibada yoyote ile, lile neno likizaa imani moyoni mwako, ile imani inakupa haki ya wokovu ndani ya moyo wako. Unapoanza Kiri hilo neno kwa kinywa chako, lile neno linatoka nje, linakabidhi wokovu kuwa haki yako na mali yako. Kwa hiyo imani inapokea baraka na inapokelea moyoni. Ukiri wa kinywa chako unatoa baraka uliyoipokea moyoni iwe haki yako na uifurahie kwenye maisha haya. Kwa hiyo ukiamini neno ndani ya moyo wako, Mungu anahesabu kuwa ni haki yako. Lakini usipokiri kwa kinywa chako, huifurahii, haizaliwi nje, haitakuwa ya kwako. Ni mpaka umeanza kuikiri kwa kinywa chako ndio utaanza kuifurahia. Wanaofurahia vitu vya Mungu ni wale wanaopokea neno kwa imani, alafu wanaanza kulikiri na kulitamka hilo neno kwa vinywa vyao. Unisikilize vizuri. Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani. Alipewa ahadi na Mungu ya kupata mtoto akiwa na miaka 75. Lakini ile ahadi aliyopewa haikutimia. Alipofikisha miaka 95, mimi sijui kitu gani kilitokea, lakini Biblia inasema alipoiona ahadi ya Bwana, wakati huo ameshakufa, viungo vyake vimeshazeeka, hawezi kuzaa tena. Alipoiona ahadi ya Bwana hakusita kuamini ndani yake. Maana yake ndani ya moyo wake akaliamini neno. Cheki kilichotokea. Warumi anasema akaanza kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwapo. Maana yake akaanza kukiri kwa kinywa chake lile aliloliamini moyoni mwake, akaanza kulitamka kwa kinywa, anatamka kwa kinywa, na kwa kadri anatamka kwa kinywa, mifumo ya mwili wake ikasikia lile neno, tumbo likafufuka tena, viuno vikafufuka tena. Walipokutana na Sara, Isaka akazaliwa. Haitoshi kuamini neno, unahitaji kulikiri neno ili kile ulichokiamini na baraka iliyoko ndani yake izaliwe, ionekane kwenye maisha yako ya kimwili. Kwa hiyo nikupe mfano mdogo mzuri. Angalia kitabu cha Isaya 53. Isaya 53. Isaya 53. Ule mstari wa 5 Biblia inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nataka unisikilize vizuri. Huu mstari anaeleza juu ya picha ya kitu kilichotokea msalabani. Na pale msalabani Yesu alitufia kwa ajili ya vitu vingi sana, vingi sana. Kwenye huu mstari anazungumza juu ya uponyaji, na kwa kupigwa kwake tumepona. Sasa ona, uponyaji wa magonjwa hatuupati leo tukiomba. Uponyaji wa magonjwa uliachiliwa miaka 2000 iliyopita msalabani, lakini umetunzwa kwenye ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo. Ukiliamini hili neno kwamba kwa kupigwa kwake tumepona, imani yako itauchukua uponyaji wako na itauleta moyoni mwako. Kwa hiyo ndani ya moyo wako utakuwa na uzima, utakuwa na uponyaji. Lakini pamoja na kwamba moyoni na uponyaji, viungo vyako bado vinauma, miguu yako bado inauma, tumbo bado linauma, kichwa bado kinauma, ila ndani ya moyo wako uponyaji uko. Unapoanza kukiri kwa kinywa chako, unatoa uponyaji ulioko ndani ya moyo wako, uende ukaponye mguu wako. Unatoa uponyaji ulio ndani ya moyo wako, ukaponye sikio lako, ukaponye tumbo lako. Sikiliza, tunapokea kwa imani, tunafurahia kwa matamko ya imani. Tunapokea kwa imani, tunafurahia kwa matamko ya imani. Sasa sikiliza, changamoto ya Wakristo wengi, wakishasikia neno madhabahuni, imani inazaliwa ndani yao. Lakini inapofika saa ya kukiri ushindi wao, watakiri siku ya kwanza, watakiri siku ya pili, Wasipoona matokeo, wasipoona mabadiliko, wanakata tamaa, wanaacha, wasema hiki kitu hakifanyi kazi. Kwa hiyo wanaahirisha. Sikiliza, unatakiwa uliamini neno la Mungu kama ambavyo unaamini neno la daktari. Daktari akikwambia ugonjwa ulionao dozi yake ni ya siku 7, kunywa asubuhi na jioni, kunywa asubuhi na jioni for 7 days. Ukianza kunywa siku ya kwanza, wakati mwingine hali yako inaweza ikawa mbaya sana. Unapoona hali mbaya, sio kwamba dawa hazifanyi kazi, ndio zinapigana na adui ugonjwa aliyeko ndani yako. Ukinywa siku ya pili bado unasikia hali mbaya, kumbe ndani yako dawa ndio inafanya kazi. Ukianza siku ya tatu utaanza kuona badiliko taratibu. Ukienda siku ya nne, badiliko taratibu. Oh, na kwenye imani ni hivyo hivyo. Ukipokea neno linalosema alifanyika maskini ili tuwe matajiri, anza kujisemesha, mimi ni tajiri katika Kristo Yesu, maana imeandikwa alifanyika maskini ili mimi niwe tajiri, alipigwa msalabani ili mimi nipone. Semesha hali yako, hata kama huoni mabadiliko, rohoni kuna kitu kinafanyika, ndani yako kuna kitu kinafanyika. Saa usiozani utaona zile dalili mbaya zinaondoka na uzima unaingia ndani yako. Jifundishe. Mbona tumekuwa tunaamini neno la daktari sana, lakini neno la Mungu hatuliamini? Oh, kuna watu tukiwaombea jioni ya leo watapona hapa hapa na dalili zitaondoka, lakini kuna huyu ndugu mwingine unahitaji ubebe hili neno uende nalo nyumbani kwamba nimemsikia mtumishi. Oh, nakataa huu udhaifu. Yesu alibeba madhaifu yangu ili nibebe uzima wake. Nakiri uzima, nakiri afya. Sikiliza, utafurahia matunda ya kinywa chako. Kile unakiri, kile unaongea ndicho utachokifurahia kwenye maisha yako. Kama adui anaweza akakusaidia kuongea unachoona, atakuwa amefanikiwa sana. Lakini majitu ya imani hawaongei wanachoona, wanaongea neno la Bwana, wanaongea kilichofanyika msalabani, wanakiri ahadi za Mungu rohoni. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo ndio nguvu ya matamko ya kinabii kwenye maisha yako. Angalia kitabu kile cha Luka, mstari huu labda uwe wa mwisho tukaombe. Luka sura ya 10. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Mstari wa 19. Biblia inasema, tazama nawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Na hili neno anaposema nawapa amri, ukisoma tafsiri zingine anasema authority, mahali pengine amesema authority and power, manake mamlaka na nguvu ametupa. Sasa ona, mamlaka aliyotupa Kristo ni ile mamlaka aliyotumia kumshinda shetani na nguvu zake zote. Mamlaka ile ile aliyomshindia nayo shetani ametupa sisi. Na hii ni pamoja na mamlaka ya kuponya magonjwa, mamlaka ya kutoa pepo, mamlaka ya kufungua vilivyofungwa. Na kila mtoto wa Mungu ana hiyo mamlaka. Kwa hiyo unaweza ukatoa pepo, unaweza ukaponya ugonjwa, unaweza ukamfungua mtu. Na mamlaka hii hatuipati kwa sababu ya sifa yoyote ile. Tunaipata kwa sababu ya nafasi tulionayo ndani ya Kristo Yesu. Na hiyo nafasi ni juu sana kuliko mapepo, kuliko ushirikina, kuliko ulozi, kuliko chochote. Ni juu sana kicheo. Kwa hiyo ukijua nafasi ulionayo, utajua uzito wa neno lako. Sasa unisikilize. Ukiliamini hili neno kwamba unayo mamlaka katika Yesu Kristo, ile mamlaka itakuwa haki yako moyoni mwako. Na utakapoanza kutamka kwa mamlaka, kile unachotamka kitaanza kuwa haki yako. Una uwezo wa kusema kuanzia sasa kwenye ile anka la nyumbani hakuna mchawi atakatisha hapa, na akikatisha atatunguliwa juu. Neno lako litafanya wachawi wasipite juu ya nyumba yako. Una uwezo wa kuiambia biashara yako kuanzia leo Hakuna panya, hakuna nge atakayeiba pesa yangu huku ndani. Pesa yangu italindwa na damu ya Yesu, itakuwa salama. Bwana asifiwe. Hiyo mamlaka ni haki.